Maafisa nchini Ukraine wanasema karibu watu 18 wameuawa katika jengo la makazi katika eneo la ODESSA kufuatia shambulizi la roketi la Russia. Gavana wa eneo la ODESSA Maxim Marchenko amesema roketi hiyo imepiga katika jengo moja karibu na pwani ya Bahari Nyeusi. Hapo awali utawala wa jeshi eneo hilo ulisema watu 10 waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa vibaya. Mkuu wa jeshi wa eneo hilo Serhiy Bratchuk ameandika kwenye mtandao wa Telegram kwamba roketi hiyo imeharibu sehemu ya jengo hilo lenye ghorofa 9 na moto ukazuka baada ya shambulizi hilo. Haya yanajiri wakati ambapo rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya, Ursula von der Leyen, ameliambia bunge la Ukraine kuwa nchi hiyo inakaribia kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya, ila akawatolea wito wa kuendelea na mageuzi katika mapambano dhidi ya ufisadi. Akizungumza kwa njia ya video, von der Leyen ametoa wito wa kuteuliwa kwa haraka kwa mkuu mpya wa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini humo.